Serikali pia ina matarajio makubwa kwamba huduma hii itachangia kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu kazi za bodaboda, kwani mara nyingi bodaboda wamekuwa wakionekana vibaya mtandaoni na kutajwa kuwa changamoto mbalimbali za kijamii. Kupitia huduma hii, serikali inatarajia kuwa bodaboda wataongeza heshima ya kazi yao, kwani huduma hii itawafanya kuwa sehemu rasmi ya mnyororo wa usafirishaji wa kisasa unaochangia maendeleo ya taifa. Hii itawapa fursa za kipato cha uhakika na kufanya kazi hii itakuwa ni sawa na kazi na kufanya kazi hii kuwa sawa na kazi nyingine za usafirishaji wa vifurushi, mizigo na abiria. Kwa mantiki hiyo, ni matarajio ya serikali kuwa wadau wote wa sekta hii wakiwemo madereva pikipiki, wamiliki wa magari watajitokeza kwa wingi ili kujiunga na kutumia huduma hii ili kutumia fursa kujiendeleza kiuchumi na kijamii. Na katika kusema hilo, niazime maneno kwenye hotuba ya Mheshimiwa Bakari Asenga. Tunategemea huduma hii iende kutoa majibu ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakiwakuta vijana na wasafirishaji wetu kutoka kwenye platform nyingi za nje. Kama nilivyosema hapo awali, ukuaji wa teknolojia una njia mbili: aidha ukop ubaki kwenye biashara ama ikutoe kwenye biashara. Na ninyi wenzetu wa shirika la Posta ni mashahidi kwamba kwa kipindi kirefu ukuaji wa teknolojia umejikuta unaondosha kwenye biashara. Teknolojia za barua pepe, teknolojia za simu za mikononi zimefanya mashirika mengi ya umma kwa namna moja ama nyingine kuanza kujiondosha kwenye biashara. Lakini niwapongeze sababu ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 10 Disemba 2024 Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar, wakati akiniapisha kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kuhakikisha shirika la Posta na kampuni ya simu TTCL zinakuwa na kujiendesha kibiashara. Hiki mnachokifanya ni kuangalia zile gap za biashara ambazo ninyi mlikuwa na control kabla, lakini sasa mmeondoshwa kutokana na ukuaji wa teknolojia, kuweza kufili zile gap kwa kutumia teknoloji, kuweza kufikisha kile kile mlichokuwa mnakifanya awali, lakini sasa katika utaratibu mpya wa kutumia mitandao na kutumia masuala ya kidigitali. Niendelee kupongeza tena Posta Master Mkuu kwa jinsi ulivyokuwa na kasi, lakini rejee tena na baadaye nitaendelea kwenye maelekezo kukuomba na kukuelekeza muendelee na kuhakikisha mnatumia njia zote, hasa partnership, kuweza kufikia malengo yenu. Na katika hilo uko msemo maarufu sana nasema, alone you can go fast but together you can go farther. Maelekezo. Pamoja na pongezi hizi, ningependa kutoa maelekezo yafuatayo kwa Posta Master Mkuu, management ya shirika la Posta na wadau wote wanaohusika katika mradi huu. La kwanza, kuhakikisha huduma hii inaimarishwa na kuboreshwa. Mfumo unatunzwa na kuimarishwa. Huduma hii ni ya kisasa na ya kimkakati, lakini mafanikio yake yanategemea usimamizi madhubuti. Hakikisheni huduma hii inaimarishwa na inaboreshwa mara kwa mara na inakidhi mahitaji ya wateja katika mazingira yanayobadilika kila siku. Na hili na uhakika hamtopata tabu kulisimamia, hasa kwa sababu mna partnership na sekta binafsi, kwa sababu urasimu wa shirika lako na utaratibu wa kazi wa sekta binafsi ni kama mbingu na dunia. Kwa naamini kabisa kwenye zile gepo ambazo wewe utapata tabu kwenye usimamizi kwa taratibu za shirika la umma, basi partner wako wa sekta binafsi ata chip in kuweza kuonyesha sasa ile solidarity ya private public partnership.
Katika kuhakikisha Posta ya Tanzania inaendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na inakuwa posta ya mfano barani Afrika, chini ya maelekezo mahususi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mahiri na mpenda mabadiliko, yani reforms, kama ilivyo kwenye falsafa yake ya 4R. Kama shirika tuliandaa na kuanza utekelezaji wa mkakati wetu wa 8 wa kibiashara wenye dhamira ya kuifanya Posta ya Tanzania kuwa posta ya kidijitali kwa biashara endelevu. Moja ya mafanikio tuliyoyapata kupitia utekelezaji wa mkakati huu Tumefanikiwa kuunganisha huduma na biashara zetu kwenye programu tumizi inayojulikana kama Posta Kiganjani inayopatikana Play Store na Apple Store, ambapo kwa sasa kupitia programu hii mwananchi yeyote mwenye simu janja anaweza kufurahia huduma zetu za posta kiganjani mwake, ikiwemo kufuatilia mzigo wake, tracking, kuomba na kufanya malipo ya huduma zetu mbalimbali anazozihitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwendelezo wa utekelezaji wa mkakati wetu na kwa kutambua kuwa wako wateja wetu na wananchi kote nchini wanaopenda vifurushi na mizigo yao ichukuliwe, tuisafirishe na tuifikishe pasipo wao kulazimika kuja ofisini kwetu, shirika tumeamua kuwaletea huduma hii mpya inayojulikana kama Swiftpack, ambayo kazi zake ni tatu tu: chukua, safirisha, fikisha, pasipo wewe kuja ofisini.